Wajibu wako mama kuhakikisha mambo unaacha sawa, ili yule msichana asipate muda wa kumuomba baba kitu chochote. Kama ni sabuni, hakikisha zipo za kutosha. Kama ni matumizi, iwe ni kitu chochote, hakikisha unaacha nyumbani kuko sawa, ili huyu msichana asije akapata nafasi ya kumzoea baba. Heshima isimame katika nafasi yake. Baba yeye ni wa kuambiwa kama baba ni mfanyakazi, amekwenda kazini au amekwenda kwenye shughuli mbalimbali, baba yeye ni wa kuambiwa karibu baba, chakula tayari. Lakini sio baba kitu fulani hamna, leo atampa, kesho atampa, kesho kutwa yatakuja mengine. Mlango utakuwa umesababisha wewe mama. Ataomba leo vya matumizi ya ndani, matokeo yake ataomba na vinginevyo, na baba atampa matumizi ya ndani, matokeo yake atampa na matumizi yake binafsi, wakati wewe mama ndio unayempa mshahara. Haijalishi hata kama baba ndio anayempa mshahara huyo binti, lakini matumizi hakikisha mama unaacha sawasawa vitu vya kuhitajika nyumbani, unamwachia binti yako wewe mama. Maana wewe mama ndiye msaidizi wa mume wako, na huyo binti ni msaidizi wa wewe mama. Baba alijiona yuko peke yake, akamtafuta msaidizi, ndiyo wewe mama. Na mama una mahitaji au unahitaji msaada wa kusaidiwa nyumbani kutokana na shughuli zako, umepata msaidizi, inabidi huyo msaidizi hakikisha unaacha matumizi ya kutosha katika huyo msaidizi. Usimpe nafasi msaidizi kuwa karibu na baba. Utampaje nafasi? Ni kumwambia kwamba ukiona kitu kimepungua, mwambie baba. Hapo utakuwa unatoa nafasi ya mazoeano kati ya baba na binti wa kazi. Namaanisha mama awe amemwachia mahitaji ya kutosha msichana. Msichana asimuombe pesa awe matumizi baba, sababu huyo msichana ni msaidizi wa mama na mama ni msaidizi wa baba. Soma kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 18 hadi 24. Hata kuwa waliotutangulia walikuwa na wajakazi. Hata hivyo waliotutangulia walikuwa na wajakazi. Kwa hiyo kuwa na mjakazi au kuwa na msichana wa kazi siyo dhambi. Msichana ni msaidizi wa mama akiwa na mahitaji yawe ni ya ndani au mahitaji yake binafsi, wa kuwajibika ni mama. Soma Wakolosai 3:22 utakuta ukaribu wa binti wa kazi na ukaribu wa baba na mke wake. Kwa hiyo mahitaji yote baba anawajibika kumtekelezea mke wake, na mahitaji yote ya ndani ya jikoni mama anawajibika kumwachia binti wa kazi. Sio baba ampe mahitaji binti wa kazi ndio atekeleze. Hiyo sio nafasi yake. Nafasi yake binti ni ya kutumwa na mama. Endapo baba atakuwa na uhitaji kwa binti, labda amsaidie kitu fulani au kazi fulani, ni lazima kwanza atoe ombi kwa mama, naomba mwambie dada, baadaye anifanyie kitu fulani. Kwa hiyo hapo kunakuwa na heshima. Binti anakuwa na heshima kwa mama, binti anakuwa na heshima kwa baba. Hapo heshima inasimama katika nafasi yake. Hapo heshima hiyo itakujaje? Ni kutokana na mama kusimama kwenye wajibu wake, kutokana na mama kusimama kwa Mungu wake, anamsaidiaje katika maisha yake na katika utendaji wake. Mama anamfundisha mtoto akiwa bado yuko tumboni. Mama anamfundisha mtoto akiwa bado yuko tumboni jinsi ya kuishi na watoto. Jinsi ya kuishi na watoto. Nikiuliza swali, mtoto anafundishwa akiwa na umri gani? Wengine watasema mwaka mmoja, Wengine atasema miaka 3, wengine atasema kila mmoja kwa jinsi yake. Lakini mtoto, mama anayejitambua, anayetambua wajibu wake, anafundisha mtoto akiwa bado yuko tumboni. Kwa kufanya hivyo, utasema utamfundishaje yuko tumboni wakati humuoni, wakati hajatokeza? Unamfundisha kwa sababu usipomfundisha mapema akiwa tumboni, yeye anaanza kukufundisha. Ili ujue mtoto anaanza kukufundisha, tukichukulia mfano mtoto umeshamzaa, yuko kwenye miezi kadhaa, anaponyonya mtoto maziwa ya mama, anang'ata kidogo. Anapomng'ata mamake, anamtizama mtoto, anamtizama mama usoni, anang'ata kidogo, alafu anamtizama mama usoni. Kwa hiyo hapo mtoto anaanza kumfundisha mama, mama atanifanya nini? Mama asipofanya lolote, mtoto anaendelea. Lakini inabidi unamfinya kidogo kidogo tu kuonyesha kuwa hiki kitu sio kizuri, au niking'ata nitafinywa. Hayo ni mafundisho ya baada ya kuwa umeshampata mtoto. Maana yake nimekwambia usipomfundisha mapema, yeye ataanza kukufundisha. Na kufundisha kwake ndio hivyo, atakung'ata. Utamwachia, ataendelea, ataendelea. Matokeo yake ndio unakuta mtoto anampiga mama, mtoto anachukua mchanga anamwagia mama, kwa sababu uliendelea kumuona ni mtoto, hukumdhibiti kwa sababu bado ni mtoto, na yeye ndio anakuwa katika hali hiyo ya kukufanyia vitu kama hivi. Sasa utamfundishaje mtoto? Tunarudi kwenye kumfundisha mtoto akiwa bado yuko tumboni. Mtoto kabla mama hujawa mjamzito, unakuwa na hali ya kawaida, uko vizuri katika shughuli zako, lakini tu unapokuwa umepata ujauzito, hali ya mwili inakuwa vingine. Unaanza kusikia labda uchovu, au unaanza kusikia sipendi kitu fulani, unachukia kitu fulani. Mtoto pale anaanza kucontrol vitu ambavyo anavitaka yeye, ambavyo anakwambia wewe uviache. Lakini unapojitambua hali hiyo imetokeza, unaingia kushika tumbo. Unapojitambua kuwa mjamzito, unashika tumbo na kukataa hiyo hali. Naambia Mungu, nakushukuru kwa baraka ya mtoto ambaye umenipatia. Unashika tumbo mwanamke, nakushukuru kwa ajili ya baraka ya mtoto ambaye umenipatia. Angalia Bwana ananiambia nifanye hiki na hiki na hiki. Hii hali nilikuwa sina, lakini kwa ajili ya mtoto aliyeingia tumboni ananiambia nile hiki na hiki kitu si kizuri kwa afya. Ninakikataa hiki kitu kwa jina la Yesu. Unakataa, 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 na alafu unabadilisha maombi, unaweka maombi mengine mazuri kwa mtoto wako aliyoko tumboni. Utasema kwani anasikia? Kweli kwa macho yetu unaweza kusema asikie, lakini imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Tutasoma katika Waebrania hiyo, Waebrania 11 mstari wa kwanza na wa pili. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudia, walishuhudiwa. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa umeweka imani yako, tumeambiwa ni mambo yasiyoonekana. Mimba hiyo labda ina mwezi mmoja au miezi miwili, haionekani, lakini inakuletea mambo ya kubadilika katika mfumo wa maisha ambao ulikuwa unaishi nayo. Ulikuwa unapenda hiki, unakikuta upendi. Kwa hiyo hapo ni kudhibiti, unaingia katika maombi. Ukipanda kwanza, uking'oa vile ambavyo unaona vinakuja ni vigeni, sio vizuri, na kupanda vile ambavyo ni vizuri viweze kuendelea Ni kwa imani kila kitu kinawezekana. Maadamu wewe mwenyewe mama utasimama katika nafasi yako kutumia wajibu wako katika kile kilichoingia tumboni mwako, hapo utakuwa unamfundisha mtoto ambaye bado yuko tumboni mwako. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa, wewe ambao ulikuwa huelewi kuwa mtoto anafundishwa katika umri gani. Mtoto anafundishwa akiwa tu bado yuko tumboni. Wakati ule umeshajitambua wewe uko katika hali ya ujauzito, unaanza kupanda mbegu za maombi. Yale usiyoyataka unayang'oa, unayastopisha na kuyakemea na kuyafukuza, na yale unayapenda yawepo kwa mtoto wako unaweka mikono. Endapo mko usiku au muda fulani, wewe na mume wako mnaweka mikono wote katika tumbo, mnaombea mtoto aliyeko tumboni, mnamuombea aweje, amkuze, akuweje, mnakataa maroho mengine. Watoto wengine wanakuwa na maroho ya kurithi kwa mababu, kwa mabibi, kwa mama hivyo. Lakini mkiyakataa mapema, kama tulivyosema, kwa imani yote yanawezekana. Kwa hiyo na wewe baba ambaye mke wako yuko mjamzito, labda unanisikiliza wakati huu, au hata kama hajawa mjamzito, lakini endapo atapata ujauzito, chukua hatua ya kufanya maombi, iwe kitu endelevu, japo sio kila siku, na ukiweza kila siku ni utukufu kwa Bwana. Unang'oa vile vitu vibaya ambavyo mke wako alikuwa hana na kupandikiza vitu vizuri ambavyo vinaleta afya katika mwili wa mama na afya katika mwili wa mtoto pia. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo utakuwa umemfundisha mtoto akiwa bado yuko tumboni. Mama anapokuwa mjamzito anabadilika tabia fulani, haswa katika chakula. Utakuta mjamzito alikuwa anakula vitu fulani, lakini baada ya ujauzito hali tena. Endapo hiyo hali ukiikubali kwa kila kitu, itakugharimu. Utaishiwa nguvu mwilini, utaishiwa damu mwilini, na hata pesa zitakuishia. Matokeo yake hata amani itapotea. Maana ukiishiwa damu mwilini hauna nguvu, itakugharimu kwenda hospitali. Hapo ndiyo pesa zinaishia na malengo yanabadilika, furaha haipo tena. Utakapokuwa umeipokea ile hali, hujisikii kunywa maji. Wajawazito wengi wanakuwa hawapendi maji, lakini inakubidi ufanye kila njia ili uyapende maji. Aidha utanunua kama ni tunda fulani utakamulia, lakini fanya njia ya kunywa maji. Na pia au utanunua karanga ule usikie kiu unywe maji. Sababu kila mtu anayeumwa au mwenye tatizo la kwanza, dawa ya kwanza ni maji. Dawa nyinginezo zinafuatia, lakini kwanza ni maji. Hata mgonjwa anapokuwa amezidiwa, ukimkimbiza hospitali, cha kwanza ni drip, drip ni maji. Kwa hiyo mama, jitahidi kupenda vile vitu ambavyo vinaleta nguvu mwilini au vinaleta hali nzuri katika afya yako. Maana kwa kufanya hivyo, usipotekeleza wajibu wa kula vitu na kupokea, nachukia hiki unaacha, nachukia hiki naacha, unakataa maji, wakati maji ndio kila kitu, utaishiwa nguvu, utakwenda hospitali. Utakapokwenda hospitali utaambiwa hiki huna, hiki huna, unahitajika dawa hii, unahitajika dawa hii na drip. Kama uwezekano ni mdogo, unakuta hela inafanya nini? Inaishia huko. Sasa labda hela inaishia huko, hela uliokuwa umepangilia wakati wa kujifungua ufanyie mambo fulani ya kukusaidia, hela inaishia hapo. Unakuta mama wakati wa kujifungua matumizi yamepungua, hospitalini usafiri unakuwa wa shida. Gharama sasa hivi kujifungua, kila hospitali ina gharama zake. Hospitali za serikali pia zinatoza hela, naona nyingine 25, nyingine 50, nyingine 80. Hapo ni kujifungua tu kwa kawaida, bado kwa operation, na hizo ni za serikali. Sasa je, endapo utakuwa umetiisha mapema, utakuwa umepunguza gharama za mambo ya hospitali. Jitahidi kufanya kile ambacho unaona kitakuletea Kitu kizuri katika kujifungua kwako au katika kuilea mimba au katika kumlea mtoto aliyoko tumboni. Maana pesa zikienda hospitalini, ratiba za malengo yote zinabadilika. Matokeo yake hata kuchukiana ndani mtachukia, maana ulikuwa umepanga hivi, hela zenyewe za kubangaiza, matokeo yake hela inakwenda hospitalini, ambapo wewe mwenyewe ungewadhibiti mama mapema, ile hela isingekwenda yote hospitalini. Mungu wa mbinguni akusaidie uweze kumudu kutambua wajibu wako na kusimama kwenye nafasi yako na kutiisha vitu ambavyo vinakuletea athari ya maisha yako au athari ya afya yako.